Kwingineko, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendeleza cheche dhidi ya Rais William Ruto akimtaka awaachilie wote ambao wametekwa kwa kuikosoa serikali na wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Gachagua ambaye alijumuika na viongozi wengine kuhudhuria mazishi ya mwanawe aliyekuwa seneta wa kaunti ya Embu Lenny Kivuti anadai serikali inafahamu vyema waliko watu ambao wametekwa nyara.
I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Nisome nisisome? Nimesikia kura hiyo ya makelele. Yeah?
I am disturbed by the missing young people in this country. I am very disturbed.
Are there stones which are so heavy that government has been unable to turn so that we can know who is abducting our young children? And the stones become so heavy, Bwana Muturi, that we cannot be able to know where these children are, whether they are dead or alive.
Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga ati anadanganya Wakenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? You know how you can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent and you people are running out of lies. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies. Tunataka kuuliza rais na serikali, huyu kijana mlete yeye nyumbani, na kama mumeua yeye mtuletee mwili tuzike.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN ama Dira ya Wiki siku hii ya Ijumaa. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi.